Mkewe the celebrated freedom fighter Dedan Kimathi anayefahamika kama Mukami Kimathi aliweza kupass away this Friday at a city hospital akiwa na umri wa miaka 101. The deceased amekuwa in and out of hospital kutoka Januari tarehe 5 pale ambapo aliweza kuwa admitted at a local health facility baada ya kuonyesha symptoms za pneumonia. Aliweza kuwa discharged tarehe 12 mwezi wa Januari baada ya rais wa Kenya William Ruto kuweza kuclear her cash 1 million bill ambayo iliweza kumprevent yeye kutoka katika majengo yake. Speaking when he offered his condolences to Mukami's kin at the Lee Funeral Home on Friday morning, Deputy President Rigathi Gachagua mourned the deceased as a staunch freedom fighter who played a key role in liberating Kenya from its colonial master. Trade Cabinet Secretary Moses Kuria on his part paid tribute to Mukami for selflessly sacrificing her life so that her fellow countrymen could be free. We are saddened by the demise, but we also celebrate her life. Despite living her life under very difficult conditions, we all enjoy the benefit that her husband agitated and fought for. Mukami may have died, but the question still remains, did those people who sacrificed most of this country to be where we are, did they reap the benefit? The government should support the family. Na hili ni jambo poa ambalo limeweza kudokezwa na huyu Cabinet Secretary Moses Kuria pale ambapo ameweza kudokeza kwamba serikali kwa ujumla inafaa kuangalia hawa ambao waliweza kupigania uhuru wa Kenya na kuhakikisha kwamba wameweza kuangaliwa vyema kifedha na